Kabisa. Kwa sababu gani? Marefu na matukio ambayo yanajirudia, inafika mara bodi za kafu kwa wapi, wanaona kabisa hawa wanapangwa. Kwani chama cha marefa akiwakalisha madarasani hawa au waenda kuwatoa viunguti huko chini, huko ligi ya chini, wanawaweka bwana, wewe unaenda pale chukua 150,000 hapa, wewe maamuzi utajua mwenyewe.
Nawakalisha.
Sasa shida yetu usitoke kwenye 17, refu anakuja la 19 na mapenzi moyoni la 19.
Ukiachana mnyama mkali kucheza, wengi wanabeza sana kuhusiana nini viingilio ambavyo umewekewa, kwa maana imekuwa ni kiingilio kwa mara ya kwanza katika ligi ya NBC, kiingilio cha shilingi 15,000 mzunguko.
Hivi
Wewe kwako imekufikia vipi hiyo?
kaka, hii ile kimekuna kichwani kaka, hii Azam na wasifia ndio timu yenyewe ya Tanzania.
Imeshika hadi kichwa? Oh.
Azam ndio timu iliyojipanga kiviwanja Tanzania. Azam ndio timu bora ambayo yaani rasilimali yake katika michezo ukitizama ilivyowekeza haiendani kabisa na viingilio walivyoweka. Haya ndio vita vya Irani, au sio? Ndio vita vya Irani.
Hawaendani na viingilio wameweka.
Jamani, too much. Uko Irani mpaka viingilio mzunguruko 15,000. Uliona wapi rafiki yangu mzunguruko kama huo? Tangia huu mpira Tanzania usikilize ndugu mtangazaji, au upate akili ya mpira. Ulishasikiaga mzunguruko 15,000?
Ndio nimesikia jana.
Eh?
Jana nimesikia.
Lini kabisa?
Ndio hiyo nimesikia.
Jamani, Azam hiyo noma bwana. Nyinyi ndio matajiri hapo mmetuangusha. Hata eh?
Sikukuu, sikukuu.
Wetu wewe
Sikukuu vitu vya mada bei.
awe hamna, watakwambia Irani bwana, sikukuu wapi? Watakwambia Irani, watakwambia Irani kama unajua bwana kwa Tanzania mambo watakwambia oh, internet inayumba mabomu, mbona 15,000 kiingilio mzunguruko kiingilio 15,000 jamani, hali ngumu.
Sasa hiyo
Muione hali iliyokuwepo.
wewe unapingana na kiingilio hicho.
Sio wapinga walivyopanga wao kisheria, hii siwezi kuwapinga.
Hiyo wameweka labda mashabiki wa Simba wana hela nyingi za wewe umejipata.
Nani? Ndio nani? Watu wakilitaka lao watakuja watajaza uwanja kuliko wenyeji. Uwanja wenyewe ule mdogo kama Big G. Sasa watu wangapi wanaingia ndani?
Ndio alafu sikukuu sasa.
Alafu sikukuu ni 15,000.
Ndio maana ameweka 15,000 kwa sababu watu watajaa.
Acheni roho mbaya bwana.
Ni roho mbaya.
Roho mbaya kwanza sikukuu huo. Kesho watu wa sikukuu ya Bwana Yesu afu matokeo 15,000 mzunguruko. Nani hivyo mimi 15,000 yangu kweli ipo mfukoni, ipo mfukoni. Najua kabisa nakwenda kwenye mzunguruko pale Azam. Nikute japokuwa 5,000, hata kidogo mmetumia 6,000, hata 7,000. Najua hii 7,000 3,000 itakuwa nauli ya kurudia nyumbani, hicho bakia hata ndundundu nyumba anakula. Hali ngumu. Hiyo vita ya Irani isitusababishie mkatukomoa 15,000 mzunguruko jamani, mmetia aibu. Na kwa staili hiyo mkijua mkifanya hiyo, mama yangu Mungu atawalani yenyewe, mtafungwa kesho. Hata kama nimewasifia.
Wengi walibeza sana kuhusiana na usajili wa Allan Okello kati ya chuma.
Kwani Okello sio mchezaji kaka? Kocha nielewe. Yaani kwa kocha wewe ungemleta Messi utamtukana siku.
Eh? Kwa kocha huyu
Live nakwambia wewe. Atamfundisha kuzuia wakati Messi anataka kukimbia wapi na wapi.
Messi atakuwa mlala.
Nakwambiaje hata umlete Messi kwa kocha huyu atakuwa mvivu.
Ronaldo.
Aruka juu aruki tena kwa kocha huyu. Kwa sababu gani? Mfumo huyu kocha ni sasa na jeshi la kujihami. Alishambulia au lina kinga tu. Sasa mpira huu sasa hivi haupo, na ndio kilichomuumiza Nsajigwa.
Kwa hiyo hiyo.
Yaani Nsajigwa kwa sababu yeye ni kocha, alikuwa beki, basi na yeye timu yake inapeka mpaka yaani mpaka washambuliaji wanakuwa mabeki. Nsajigwa badilika na wewe bwana. Au ndio tukutana Yanga ndio tukazia kazi hivi. Mfumo waachie watoto wacheze. Tazama walivyocheza Prison, mpira ulichangamka.
Ila kwa Yanga hii sasa hivi unavyoona na kocha huyu bila kocha kuondoka hamwezi kubeba kikombe kama unavyosema.
Kaka, mimi naongea na nitaongea, nitaendelea kuongea na nitakumbuka maneno yangu. Atakayepinga yoyote atajua mwenyewe, simlazimishi.
Wengi wanasema sio Yanga.
Hiyo pote ya mbali au si ng'ombe leta mjini.
Tupe facts.
Umeona? Kama tutabakia na kocha huyu na kocha huyu na kocha huyu na kocha huyu,
Huyo huyo. Huyo. Huyo huyo. Pedro.
Lilai tutaliona limepitia kwa pani lile,
Kichochoroni
yani kwa pani lile lile.
linaondoka.
Yaani kiukweli hata mpira leo watu wote tumeona, na uchezeshaji wa marefa na waamuzi wote tumeona, si kitu ambacho cha kusimuliana. Makosa ya marefa wetu yanajirudia, ni yale yale.
Sawa sawa.
Aliyeshushwa daraja na huyu alichezesha leo, aliyekataa goli la Pacome la wazi.
Okay.
Tunawasikilizia hawa jamaa zetu wazee wa mikato hao.
Sawa sawa.
Pasaka hiyo.
Okay.
Umesoma?
Sawa sawa.
Pasaka hiyo. Saa 72.
Kesho wanakula. Wanakula kesho. Wanakula kesho.
Wanakula?
Ya nyuma ya Diarra, au sio?
Wanakula vizuri.
Inauma.
Inauma.
Inauma mwanangu, nne. Inauma Diarra hiyo, inauma. Umeona?
Okay.
Haya, na huyu alokataa goli la Pacome tuambieni.
Tusubirie nao pia wakipigwa kwa.
Watuambie. Mimi nitamtazama mpaka Osman Kazi. Namkubali sana brother. Sometimes unawashushua sana, unawaonyesha ukweli marefa na unawaambia ukweli. Marefa wetu wanatutoa, yani wanaitoa ligi yetu inapooza, inakuwa ligi ya ovyo ovyo.
Umezungumzia sana marefa, la mwisho la kumalizia sasa.
La kumalizia mimi kocha kaka.
Kocha.
Kwanza nawatakia heri wana Yanga wote ya sikukuu.
Hivi kesho
Hata wana Simba wote, hata wapenda michezo wote wa nchi yetu, au sio bwana? Lakini tukitoka sikukuu ile waambukizo sio langu, lakini miskolu kichwani, au sio? Jamani, 2027 karibuni.
La mwisho.
Huu mwezi wa ngapi?
Wangapi? Wanne.
Wanne. 2027 Karibuni.
Karibu.
Bado miezi mingapi ifike mwaka uishe? 6.
6.
Yaani hii ombi kwa watu wote wa Tanzania wote. Tunajipangaje jamani, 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 timu ya taifa. Yaani mimi nalia hapa tu timu ya taifa jamani. Tutaendelea vipi?
Hilo tutaliongelea. Tuseme inshallah.
So siku tunagonga nane afu uniulize maswali tutalia wote mimi na wewe. Live nakwambia hiyo. Mimi mzalendo. Na ukiwa mzalendo lazima useme ukweli, kwa sababu unapoona hili refa kazingua, useme ukweli.
Sasa
leo goli la leo la Pacome uongo.
Kikubwa refa kazingua, kikubwa kocha kazingua. Kesho kocha anaweza akaja kupata pilau kwako kesho.
Kocha gani?
Pedro. Amependekeza aje kwako?
Akalipie mechi ya Azam 15,000 niingie. Mimi sitoi yangu. Mimi sitoi hela.
Kwa akipendekeza
15. 15 sikukuu bro. 15 hali ngumu kaka. Mafuta yenyewe 3820. Uchome mafuta yako kutoka huko Kizimkazi mpaka unafika pale Chamazi unakutana na bango la 15,000 mzunguko. Ile dhambi.
Azam amefanya dhambi.
Ile umefanya dhambi, mimi nakwambia wallahi dhambi. Na kama yani kwa 15,000 mzunguko, kama kuna kiongozi afanya ibada pale kafutwa. Hakuna, kafutwa.
Dhambi.
Dhambi, mimi nakwambia dhambi. Na kama kuna Mtanzania ataka, ukiona mtu anakwambia oh, huyo hana hela, huyo bwana huyo mkagueni. 15,000 kwa mzunguko. Washabiki wa Azam nusu wapo Simba, nusu wapo Yanga, ndio sisi. Kesho Azam anacheza na Simba, mimi navaa jezi ya Azam.
Unaenda kulipa
Nani nitakuwepo? Nani? Utashangilia nje bwana wewe. 15,000 ndogo mdogo wangu. 15.
Ndogo.
Msosi unaliwa nyumbani kwa hali hapo na hiyo Irani.
Sikukuu kesho hiyo.
Sikukuu watu waambie basi jamani, bomu limefikia Chamazi, hali ngumu huku 15,000. Jamani, mnamdhalilisha hata kiongozi wetu jamani. Hiyo ndio timu tajiri Tanzania, Bakhresa. Ya Bakhresa hiyo timu tajiri, mzunguruko 15,000. Hata prison hawana hela, hata huko GTRS huko timu ya mikoani hawajawahi kuingiza mzunguko 15,000. Nyinyi hapo Dar es Salaam hapo.
Ni timu kubwa.
Timu kubwa Wale wajaenda kuija.
Wana pesa. Wanakwambia
hao viongozi, hao mjui Mungu. Hao mjui Mungu.
Wanamjua.
Azam anacheza Manchester na Chelsea Na nani level gani?
labda si level kubwa ile. Simba.
Na ndio maana Mungu anawalani hawatochukua kombe kamwe hao. Wallahi nakwambia kwa mzunguruko 15,000 kuchukua kombe Azam, pena wakalichukulia motoni. Au wachukui hao.
Shukrani sana.
Hata wame tena wachukui. Mzunguruko 15. Wewe uliona wapi kaka?
Kwa Azam.
Lini? Mwaka gani?
Jana leo.
Shamba la bibi ile pata tangia Mkapa lini?
Jana leo.
Wapi? 15,000 kaka, kwa hali ya maisha sasa hivi ni ngumu.
Shukrani sana.
Au ndio bomu la Iran, ndio ni vita Iran ndio. Magara ya bongo hii bwana.
Labda.
Bongo hii.
Bajeti imepanda sikukuu.
Wapi bwana, kuna mtu anakuja pala begi lake.
Shukrani.
Ah bwana, poa, nimekuelewa bwana.
Shukrani.
Shukrani na wewe bwana.
Kamsalimie kocha.
Kocha wa Yanga?
Pedro.
Pedro. Ah, yule kocha wa Misri wangu.
Ah, inshallah.
Ah, inshallah.